Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana tena tumekutana kupenda nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na OMMYDIMPOZ. Simba kama Simba la Masimba Dangote ameweza kuposti video moja hapa akionekana yuko happy kweli kweli, na Mwamba au OMMYDIMPOZ na baadhi ya watu wakifurahia. Unajua zile kama ambavyo tumeweza kusema OMMYDIMPOZ bana pamoja na Diamond Platnumz ushikaji wao kwa muda mrefu sana uliweza kukata, lakini Mungu si Asumani, tayari unaona washikaji hao wameshapatana na unaona kila mahali siku hizi OMMYDIMPOZ unamuona yuko na Diamond vitu kama vile. Kwa maana yake ukiona hivyo ushikaji pia OMMYDIMPOZ na Alikiba umeshakwisha tena. Mwanzoni kabisa baada ya OMMYDIMPOZ kuwa ametoka kwa Diamond, alianza kuonekana akiwa na Alikiba, na kipindi kile ambacho alianza kumrushia maneno Diamond, Alikiba akisema kwamba Diamond akiwaimba kwenye Fresh Remix, mwisho wa siku na wao pia wakaanza kujibu, walikuwa pamoja OMMYDIMPOZ pamoja na Alikiba wakawa wanamjibu Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku Alikiba alikuja tena akazinguana, lakini sio kivile sana na OMMYDIMPOZ, na akafikia mpaka hatua anasema kwamba yeye hanaga rafiki. Huyo ni Alikiba akasema kwamba mimi sinaga rafiki, yani yeye ana washikaji tu lakini hanaga marafiki. Unaona zile. Kwa hiyo sasa unaona tena OMMYDIMPOZ karudi kwa Diamond Platnumz. Diamond kaposti video hiyo na kusema kwamba brothers since day one, yani sisi ni ndugu toka siku ya kwanza, yani toka dunia imeanza ni mandugu marafiki. Kwa sababu hata kuwa msanii OMMYDIMPOZ kuwa solo artist, yeye Diamond aliweza kumshauri akamwambia kwamba toka kwenye mambo ya mabendi. Unajua kipindi kile OMMYDIMPOZ alikuwa anaimba kwenye mabendi, watu mnakuwa kama watano wanne, mnakuwa mnaimba kama kikundi. Diamond akamwambia kwamba huku kutoboa ni kazi sana, yani kupata pesa ni ngumu sana, yani inatakiwa uwe solo artist, maana yake uwe msanii wa kujitegemea. OMMYDIMPOZ akawa amemsikiliza na ndo akatoa ngoma yake ya kwanza, akiwa amemshirikisha Alikiba. Kwa hiyo wana historia fulani hivi, ushikaji wao si wa leo, wameanza kitambo sana. Sasa baada ya Diamond kuwa amesema hivyo, baada ya kusema hivyo kwamba huyu ni ndugu since day one, akamtag pale OMMYDIMPOZ. OMMYDIMPOZ alikuwa mtu wa kwanza hapo kuja ku comment. Yeye bana akaenda moja kwa moja kwenda kwa dada wa taifa wa kujiita Mange Kimambi. Akamwambia kwamba basi Mange Kimambi akiamka atasema unataka kunipa sumu. Kwa sababu Mange Kimambi ndo stori zake hizo, ambazo huwa mara nyingi anasema kwamba ule ugonjwa ambao mwamba aliuguaga koo mara utumbo alipewa sumu, na aliyempa sumu alikuwa ni Diamond Platnumz, ni Mange Kimambi. Lakini pia juzi kati baada ya kuonekana OMMYDIMPOZ yupo karibu na Diamond, Mange Kimambi huyu huyu alikuja akatoa kauli na kusema kwamba umeendelea umerudi tena kwa Diamond, akikupa sumu usije kuomba msaada kwetu sisi watu wa Instagram. Kwa OMMYDIMPOZ huwa anaziona zile na yeye mwenyewe ndo anajua ukweli nini kilichotokea mpaka akapata tatizo lile. Sawa ni sumu. Je, ni nani ambaye alimpa sumu? Yeye ndo anajua ukweli wote OMMYDIMPOZ. Ndo maana ameamua kurudi kwa Diamond kwa sababu sio mhusika wa hilo swala ambalo wanadai watu alifanyiwa, alipewa sumu. Yeye hahusiki Diamond kwa chochote, ndio maana OMMYDIMPOZ karudi. Kwa hiyo anamwambia kwamba Mange Kimambi akiamka hapo atakimbilia moja kwa moja kumwambia kwamba utaenda kupewa sumu na Diamond muda si mrefu, endelea kujipendekeza tu. Sasa baada ya kusema hivyo OMMYDIMPOZ, naona hapa watu wenye maoni yao wamekuwa ni wengi kweli kweli wakitoa komenti zao hapa. Wa kwanza kwamba Mange Kimambi yuko Mange yako ni hayo, bado hajasema mpaka aseme. Fala kweli yule dada Mange Kimambi anapendaga kuongea mambo ya kijinga, shiti za kipuzi. Halafu mwisho wa siku watu wanamwamini, wanamuona ni mkweli, wanatoa mpaka na hela kwenda kuangalia umbea wa uongo. Wasema OMMYDIMPOZ nimecheka kweli kweli, na yule dada ashindwi. Wasema kwamba yani kwa kweli yule dada angekuwa ni mtu wa pumzi tungekuwa tumeshakufa, maana tusingepumua watu wengi. Yule dada ana roho mbaya, ana roho ya kwa nini. OMMYDIMPOZ sasa hivi atasema umeanza kula unga, maana hachelewi. Waza kwamba asituchoshe na mfupa wake yule dada. Kwanza mimi namchukia sana. Yaani yeye anajionaga kila kitu anakijua. Mtu yuko USA halafu anajifanya kujua taarifa za Tanzania, tena anawajua watu kwa kina zaidi. Hicho kitu kikweli mimi kinanikeraga sana. Ni basi tu sina uwezo. Yule dada mimi ningekuwa nimeshamweka ndani siku nyingi Sana. Wasi kwamba da nimecheka kweli kweli. Kwa hiyo OMMYDIMPOZ wataka kutuambia ile sumu ilipewa na nani kwa mfano? Tuambie basi, maana sisi wengine tuliaminishwa na tukaamini kweli kwamba mhusika mkuu ni Diamond Platnumz aliyekupatia sumu. Kwa hiyo unaona mtu chuki zinatengenezwa, kwa unakuta sasa huyu kasoma taarifa kwa Mange Kimambi kwamba Diamond Platnumz ndo kahusika labda kumpatia sumu mwamba OMMYDIMPOZ. Kwa hiyo huyu hapa aliyesoma alienda kusambaza kwa watu wengine kwamba Diamond bana, unajua alimpatia sumu OMMYDIMPOZ kwa nataka muue. Kwa hiyo stories zinakuwa hivyo, zinaenda viral, zinakuwa stories zinakuwa ni nyingi za kuchafuana, kitu ambacho sio kizuri kabisa. Wasi kwamba OMMYDIMPOZ acha upuzi wewe, Omari Dimpo, hatupendi maneno yako. Mange akija TZ anafia airport. Sidhani kama atafika hata kwa ndugu zake kuwaona, maana aliyoyafanya ni mengi kwelikweli, watu wanamchukia wengi sana. Kwa siku akifika tu airport wanamgawana. Yeye mwenyewe anakuambia yani nikifika airport mimi nakuwa sina mwili tena, miguu, masikio, manini yatachukuliwa na watu ambao huwa nawaandika kwenye app yangu na kuwasema, kwa sababu yeye mwenyewe anajijua maisha yake ndivyo yalivyo. Wasa kwamba OMMYDIMPOZ nimecheka kifala, yani tajiri wa mifupa aamke, ili tuweze kujua nini ni nini, maana yule mwanamke hashindagwi kutengeneza stori za uongo na kuzushia wenzake, wameathirika, wavuta madawa kulevya, ndio matusi yake hayo, hanaga kitu kipya yule mwanamke. Mimi nimecheka sana kikweli. OMMYDIMPOZ umenifurahisha, sio poa. Wasa kwamba kweli kabisa Dimpoz wa Dimpoz wa Dimpoz. Huyu mwanamke ndo tabia zake hizo, kutukana wenzake tu na kudhalilisha. Kakitukana kenyewe kanakuja juu, kanaanza kulalamika, lakini kumbe yeye ndo mwanamke ambaye anaongoza kutukana na kudhalilisha wenzake. Yeye haonagi kama anawakosea, yeye anaonaga yupo sahihi kabisa kutukana wenzie na kuwakosoa namna ile. Wanasema kwamba Mange Kimambi kitamkuta kitu, yeye aendelee tu kuwa anatukana wenzake, ipo siku na yeye atakuja kujuta maisha yake yote. It's a matter of time, tuendelee kusubiria tu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Na uweka comment yako hapo chini step nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kabisa, unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo Jah akibless.